Asifiwe.
Amen.
Karibu. Nilikuwa nataka point lakini nikajua utaguswa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi ni mmoja wao, namshukuru Mungu, amenilinda, ameniwezesha kutokea Jumapili ile tulikuwa sote hapa na Jumapili ya leo nimerudi. Nimetii jinsi Mungu alivyonena kwa kupitia kwa mtumishi wake, na akaninenea ya kwamba mimi nirudi mahali hapa. Mimi ni yule mama ambao niliombewa na pasta hapa juzi, nikaambiwa nisipeane mkono njiani, na sikupeana mkono kweli mpaka nikafika nyumbani. Nikifika nyumbani, yule mtoto mwenye alikuwa ameombewa kuhusiana na ule mkono alikuwa ametoka, kwa sababu huwa yeye hatulii tulii, mara yuatoka mara yuarudi. Niliendelea kuficha ule mkono. Watu wakiniuliza una nini, nawaambia ai, Mungu anisamee kwa sababu niliwadanganya. Niliwaambia nimeenda hospitali, nimedungwa sindano, mkono unaniuma, ndio maana siwezi peana mkono. Niliendelea kuficha mpaka yule mtoto akaingia kitu kama saa 2 usiku. Alipoingia huyo mtoto, ikiwa bado nimekaa hapo nje, nimeficha mkono wangu, alikimbia tu moja kwa moja mpaka mahali nilipokuwa nimekaa. Akaniambia, mama, hujambo? Nikamwambia sijambo. Kwani ulikuwa umeenda wapi? Nikamwambia nilikuwa nimeenda tu hospitali hivi, sasa nimekuja. Hata mimi nakutamani mwanangu, nimekupeza kweli, hata nilikuwa najiuliza umeenda wapi. Akaniambia mama, niko sasa. Mimi natoa mkono nampatia, akatangulia yeye akaudaka ule mkono. Nikamwambia nakushukuru, nimefurahi mwanangu kwa kunipatia mkono, hata nilikuwa nimekutamani, lakini saa hizi nasikia moyo wangu umeridhika. Sawa mama. Basi kutokea hapo Jumapili ile iliyopita mpaka saa hizi, japo hakuwahi kuja hapa, lakini hajatoka tena kwenda kuzunguka mpaka kuja kuchelewa, na yale matusi ambayo alikuwa akiyaongea akitusi wenzake na kuongea peke yake, yani aongei tena, na kila atakapokaa amenyamaza tu hivyo. Kimuuliza una nini, anakuambia "Ah, sina kitu, niko sawa." Nikamwambia ni sawa basi, kama unasikia kitu pengine kimekusibu mahali uniambie, usinifiche. Akaniambia sina neno mama, mimi ni mzima. Nikamwambia ni sawa. Na pasta aliniambia mimi nibebe watoto wangu, na nimekuja nao watoto wangu, japo sio wale ambao walikuwa ni wahusika zaidi, lakini wale ambao waliweza kunikubali penye niliwaambia, nimekuja nao. Elias mama, uje hapa mbele. Daniel njoo hapa mbele. Abraham njoo. Hawa ni watoto wangu. Huyu anaitwa Elia na huyu huwa anashughulika mambo na kanisa na ni gospel dance. Huyu mtoto ni huyu, huyu anaitwa Daniel pia. Huyu pia anahusika kwa kanisa, ni gospel dance. Huyu ndio alikuwa anajitengatenga, hataki mambo na kanisa. Ukimwambia nenda kanisani, anakuambia ni sawa, ataoga, wewe utaenda, yeye atatoroka huku nyuma, aende akazunguka. Lakini nashangaa leo ameniambia mama, tunaenda sote, na tumeingia hapa. Nikashukuru Mungu kwa sababu tumeingia hapa, tukaja tukaomba, ndio akaniambia mama, tuna njaa. Nikamwambia twendeni niwapeleke kwa mama yenu mdogo tukapike chai mkunywe. Tulivyotoka tumefika pale mbele, wameniambia mama, tumependa hii kanisa, tutakuwa tukija huku. Nikamwambia ni sawa, hata Mungu. Kwa hiyo mimi ninashukuru Mungu na kupitia kwa hali zangu nilizowaambia mimi niko na pressure. Nilipotoka hapa, nilipoanza kutumia zile dawa kule, zile dawa zinaninyonga mpaka leo. Kila nikimeza zile dawa kwa mwili changu ninadhani huwa zinashuka, lakini huwa hazishuki. Sasa huwa zinanibana, zinaniumiza kifua sana, hapa kwa kifua.
Sasa saa ingine hata kutembea ni shida, natembea nasikia inaninyonga roho hivi mpaka inabidi natembea nikiwa nainama inama kama mzee hivi. Lakini nikaambia Mungu, kama hii dawa ilikuwa hainifai, basi sitakunywa tena kuanzia leo. Na ninataka niponye kile kitu ambacho kinakwamisha, kinashika roho yangu, nataka kiachilie kwa saa hii, maanake nataka niende nimtukuze Mungu. Kisipoachilia nitashindwa kuenda, na mimi sitaki nishindwe, ninataka nifike pale mahali nikauone utukufu wa Mungu na nitii kauli ya Mungu na niendelee. Nashukuru Mungu nimeweza, nimefika mahali hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ni mwema maishani mwangu.
Bwana Yesu, njoni kidogo, kuna kitu nataka kueleza. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulipompa mkono huyu mama, tulitoa maagizo na akafuata. Tulisema atatulia yule kijana. Bwana Yesu asifiwe. Ametulia, eh? Hatukanani tena, hafanyi vituko. Nikasema utakuja na watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja hawakuja? Tuliagana mama, hawa wamewashika kwa nguvu. Wewe njoo hapa, wewe nakujua. Gen Z. Huyu anasemekana hapendi kuja kanisani. Nataka nimuulize leo, manake wenzake wote wameshakiri kwamba wanaipenda kanisa na watakuja hapa, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Jina lako? Unaitwa nani? Asante. Hilo ndio jina lako. Ndio. Huyu anaitwa Abraham, lakini alikuwa amesahau. Bwana Yesu asifiwe. Abraham ni mtumishi wa Mungu. Huyu anaitwa nani? Elia ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe? Haya. Wamekuja hawakuja? Pigia Yesu makofi. Tukiwa tuko rohoni tunaona kule yale yajayo. Hata huyo ambaye ametulia atakuraukia na akwambie mama, tunaenda. Tusimwambie tuende, mwache tu. Sisi tutamwombea hapa. Atakwambia mwenyewe, mama, kule unakwenda, hata mimi nataka kwenda huko. Ah, wewe tulia tu. Mambo ya Mungu mimi ndio nayaona, wewe si kazi yako. Wewe ni vitu. Mimi kazi yangu ni kuombea hawa watoto wawe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Shikaneni mikono yenyewe. Wewe mshike mkono. Watoto tu mama, wacha. Hawa watoto ni wa upendo. Majina yao ni ya kitumishi. Na nyinyi mkiwa hamsomi Biblia mwanze kusoma. Wewe Danieli na eh? Ni wewe. Ukisoma hiki kitabu cha Danieli mpaka ukimaliza, utakuja kwa nafasi hapa kutuambie Danieli alikuwa anasemaje. Wewe twaje? Haya, wewe nao una kitabu. Na wewe, kila mtu ana kitabu. Kila mtu nimempa assignment asome kitabu chake. Ukija hapo atakwambia haya, anza hivi hivi, sawa? Haya, mwambie ndugu yako anakupenda sana, anze nyumbani.